Shukuru Mungu.
Unasema kipindi fulani ulianza nao wakakukata, wamekurudisha, wamechukua kombe, unajisikiaje?
Najisikia vizuri kwa sababu ni mimi mwanzilishi na mipango yote najua. Na nilisema kwenye press jana kwamba nitachukua kikombe.
Unaendelea kujiita mkombozi?
Wala sina tabu.
Kuna tabu kabisa.
Kabisa.
Kwa mchezo wa aina gani? Kama mlikuwa serious zaidi?
Of course, kwa sababu tumetaka kufanya ushindi. Kwa hiyo unapotaka kuchukua ushindi lazima uwe serious. Wenzetu walikuwa wamekuja serious, lakini tuliwazidi toka dakika ya mwanzo mpaka mwisho wa mpira.
Wapi mliwazidi zaidi pengine?
Sehemu zote tu. Kwenye goalkeeping tulikuwa wazuri, kwenye striking tulikuwa wazuri, everywhere.
Kijana wako hajakuangusha, Juma Kaseja langoni pale amefanya balaa.
Kaseja kipa mzuri, kila mtu anajua. Na ndio nikajivunia Kaseja kuwepo kwake.
Umejivunia uwepo wake hapa.
Of course, yes.
Sema natamani akipata timu akakipiga anaendelea kukiwasha.
Mungu akipenda ninamchukua KMC, kipa mzuri.
Juma Kaseja?
Yes.
Unamchukua KMC.
Kwa nini nisimchukue kwa kipa mzuri?
Ni mtu ambaye pengine unaona kitu gani kwake?
Ni kipa mzuri anajitambua, anafanya mazoezi sana, anajua afanye nini wakati gani, ni jambo zuri.
Ulisema timu ilikuwa Bagamoyo na mlikuwa mnajiandaa hasa, kweli mwalimu?
Tulikuwa kambini.
Kijana wenu ametoka na hat-trick, haikuwa tu kombe lakini hat-trick Abdul Sopu.
Ni kuonyesha ubora kwamba timu yetu ilikuwa bora kwenye kila department. That's why Sopu ametoka mfungaji bora.
Kitu gani kimekufurahisha katika tamasha hili?
Ushindi na jinsi ambavyo organization ilikuwepo, Mheshimiwa Rais wa awamu nne kuja, lakini Samatta na Kiba kitendo cha kutoa zawadi wamefanya jambo zuri ambalo watu wengi hawana hiyo kitu. Yeah.
Na waambia neno gani pengine kwenye misimu inayofuata?
Kuna kitu tutaplan, maana na mimi nakuwa nao, tunashauriana mpaka kufika hivi. Naamini tutafanya jambo zuri zaidi.
Fanya jambo zuri na Wao wameingiza wasanii wengi hivi.
kuliko hili. Sasa wewe si mwanamuziki, sisi watu wa mpira na muziki, na ndio maana tumewapiga vile.
Ndio maana mmewapiga. Wanasema msimu ujao wanawatamani sana.
Mwenyezi Mungu akitujalia uhai basi wataona.
Shukrani sana kocha.
Asante sana.